Nataka niseme neno moja. Kwa hii mwaka wa 2025, nyinyi wote ambao mnacheza pool, na naona kuko na watazamaji stadium, naona kuko na watazamaji na wachezaji. Nataka niombe mwaka huu wa 2025, katika Zaburi ya 113 kuna mambo matatu nataka niombe Mungu awafanyie. Jambo la kwanza, mwaka huu wacha Mungu awainue.
Amen.
Jambo la pili, Mungu awaweke kwa nafasi. Jambo la tatu, Mungu awashibishe. Jambo la kwanza, naomba ya kwamba Mungu awainue. Kama kuna yeyote hakuwa akienda kanisani, Mungu amuinue aweze kumpokea Yesu Kristo, aende kanisani. Kama ulikuwa chini, Mungu akuinue na akufikishe kwa kiwango kingine chenye haukufika mwaka jana. Na hata kama ulikuwa unakosa amani nyumbani, Mungu akuinue na akupe amani nyumbani. Ni Yesu peke yake ndiye anainua watu wote. Jambo la pili, Mungu akuweke kwa nafasi. Hii dunia dhambi inapatianga watu aibu, lakini Yesu anatuweka kwa nafasi ya kuheshimiwa, nafasi ya baraka, nafasi ya ushindi. Naomba mwaka huu wa 2025 Mungu akuweke kwa nafasi. Jambo la tatu, Mungu akushibishe, akupe amani, akupe matumaini na awasaidie katika kila jambo. Tumeleta mama hapa. Sisi tunatoka parokia ACK, Anglican Church of Kenya, St. Paul's Saboti. Mama yetu anatoka St. Mark's Koikoi. Ndio leo tumekuja na mama Mrs. Saima ili aombee hata wale ambao wanafanya kazi hapa, kwa sababu anawajali. Na amesema mchungaji akiombea jengo aombee pia na wale ambao wanahusika hapa. Na Jumapili ijayo hudhuria ibada, baadaye mkuje hapa, na Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Na tuombe.